गुमसुम गुमसुम रहते थे दोनों, फिर भी दिल में कहते थे दोनों, कोई सपना हम भी तो
Na sasa ni katika episodi ya 20, wanaita Pyar Ki Naika, shujaa wa mapenzi, sambamba na Vasco DDD DJ kutoka MVC Magic Voice Crew. Unaweza kumpata Vasco kupitia nambari ya simu 0712 311991. Sasa ncheki tu hata kule WhatsApp kama unataka huduma ya movie, unataka huduma pia kufundishwa Kiingereza na huduma mbalimbali za ushauri wa mahusiano, biashara na vitu vingine kibao, na nicheki tu nitakupa huduma right away, haraka iwezekanavyo.
ये होती क्या है जवानी सुनो।
Ilikuwa hapa binti amesha mchana ukweli mwamba kwamba Mungu amekupa utajiri lakini amekunyima amani. Mimi Mungu ameninyima pesa na utajiri lakini amenipa amani. Kwa hiyo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa hilo. Ewana. Wakawa na mtazamo na msomo usimalize. Hivi huyu ni binti wa design gani? Da. Paka bibi anapenda. Aryan anatikisa kichwa tu. Anamuelewaga kweli Ridima. Mara baada kutoka nje kutana na bodyguard wake mtiifu, wanamuita Angre.
यहाँ गार्डन में पड़ा।
Asa bosi, nimekuta hizi makeup hapa garden kwenye bustani, sijui yani za nani, zinafuta nini hapo.
आप क्या?
Vanshi akacheki kwa sababu Vanshi ni mtu mmoja makini mwenye akili sana.
Interesting.
Interesting.
Very interesting.
Very interesting. Vizuri, vizuri sana. Au inapendeza. Inapendeza sana. Akara akasema hivyo basi jua kuna kitu amegundua. Sasa binti kaendelea endelea na ibada kama kawaida. Wanamalizia malizia ile bibi kampa mamlaka ya kuendesha ibada. Akafika kwa Aryan. Aryan anachukua Baraka kwa mtazamo kibaria baria. Lakini anashangaa mambo amekuja amekasirika. Alafu kaita Ridima. Ridima ikabidi ageuke, mkono ameficha nyuma. Anamsogelea. Eh bana we. Nam.
लिए भगवान का प्रसाद आया है।
Anasema Bhagwan ka prasad aapke liye. Hii hapa zawadi kutoka kwa Mungu. Mungu amekupa zawadi baada ya kuwa umefanya ibada. Akamkabidhi ile transmitter. Binti nakwambia kihoro kijasho chembamba cha mtiririka. Anakumbuka kwamba alichomoa zile penseli za wanja wanja nini za makeup zile. Akatupa chini sambamba na ile transmitter. Sasa juu amegundua au hajagundua? Lakini macho yana hofu. Mambo anamtazama usoni. Anacheki anatetemeka kweli. Kamwangalia.
इंसान के हाथ तब कांपते हैं जब उसकी रूह किसी
Anasema binadamu waga anatetemeka kwa jambo moja tu. Dard, hofu.
पकड़े जाने का,
Akiwa na hofu waga anatetemeka.
सजा का,
Aidha anaogopa adhabu, au anaogopa kwamba atakamatwa, au anaogopa kwamba kuna siri fulani itabumbuluka.
खो देने का, जाने का,
कुछ समझी नहीं।
Sasa mimi sikuelewi mbwana. Mimi sikuelewi.
Makeup items
Hizo si bidhaa za makeup hizo.
के हैं?
Za nani?
Ridhima,
Za Ridima.
बताओ ये गार्डन में कैसे आए?
Tuambie zimefika vipi pale bustanini?
मुझे नहीं पता है।
Sasa mimi sijui.
Makeup items ही तो है।
Hizi makeup sio za kwangu.
और कितनी सारी लड़कियां हैं घर
Na kuna wanawake wengi humu.
झूठ!
Uongo! Jude!
ये मेकअप किट मेरी स्टडी विंडो के बाहर गिरा हुआ मिला।
Hizi makeup zimedondoka usawa Wa chumba changu cha kusomea, study room, na mle ulikuwepo wewe tu.
सच बताओ Ridhima,
Sema kweli Ridhima.
कौन हो तुम?
Kono tu, wewe ni nani?
किसने भेजा है तुम्हें and what are you up to?
Wewe ni ni nani hasa umetumwa kufanya nini?
क्या नहीं पता ही।
Sasa mimi sijui chochote bwana.
मेरे नहीं है।
Mimi sijui hiyo. Sio ya kwangu.
वंश, एक मिनट।
Vansh. Hem, subiri kwa.
अरे ये तो makeup
Sasa hizi ni makeup tu kwa ajili ya mapambo.
हंगामा।
Kuna nataka kusababisha tamasha kubwa, unakuuza mambo.
इसलिए क्योंकि ये कोई मामूली मेकअप का सामान नहीं है दादी।
Anasema nafanya hivi kwa sababu hii sio makeup ya kawaida.
Right miss Ridhima.
Si ndio? Ridhima, unakosea, hii sio makeup ya kawaida. Ilete. Ikabidi ichukue Mr. Vanshi Raisinghani. Akaanza kuconnect kitu kimoja baada ya kingine. Yeye mwenyewe ni bonge la mafia, anajua mbinu zote hizi. Utamdanganya nini mtoto wa mjini? Kutanaunganisha zile penseli, lipstick, nini, lip shine, kila kitu. Mahali pake. Kitu imejipa. Transmitter hii hapa. Do. Bana. Sasa kifesoi.
लगता है।
Mbona kana kama ni transmitter, kama radio call fulani.
घर की पूरी information.
Ama mtu akiwa nao anapeleka taarifa zote nje ya nyumba hii.
Yep.
Ndio.
लेकिन ये हमारी इंफॉर्मेशन भेजेगी किसे?
होगा
Lakini taarifa hizi zinavishwa na nasema ni huyu hapa Ridhima.
जो मेरे बारे में कुछ जानना चाहता होगा।
Anataka apeleke kwa maadui zangu.
मुझे गलत समझ को नहीं जान क्या है।
Sasa mimi sielewi. Mimi sielewi. Sijui ya nani.
जिस तरीके से तुमने इस डिवाइस
Anasema wewe ndio ambaye ulikuwa katika chumba kile cha kusomea na imeangukia usawa ule ule wa dirisha ambapo ulikuwa umesimama pale kusema ukweli.
तुम इस device
Ridhima ऐसी लड़की नहीं बेटा, शायद कोई गलतफहमी।
Anasema labda utakuwa tu umeelewa vibaya.
गलतफहमी दूर कर लेनी चाहिए ना।
Anasema okay, nimeelewa vibaya. Nataka nieleweshwe vizuri sasa.
Transmitter के इस एंड पे हम हैं, उस तरफ कौन है?
Nani huyo ambaye amekutuma uje na hii transmitter utoe taarifa bila ruhusa yote?
कि आपका इस पे विश्वास
Nani huyo? Au la tu connect. Sasa ngoja tu connect ili akipokea upande wa pili kutujue ni nani.
Kabir मेरे कॉल का वेट ही कर रहा।
Anasema Kabir alikuwa anasubiri simu yangu.
कहीं वो अपना नाम ना,
Sasa isije akapokea hapa afu akaniita, itakuwa balai.
please वो ना पकड़े।
Mungu naomba nisaidie. Wara connect sasa. Mwamba akaona oho, mrembo anipigia, takunipa taarifa, kumbe mrembo ambaanishwa kweli. Connection zinakuja. Da, patamu hapo. Kijasho nakwambia kinamtiririka. Hizi kazi za ujasusi hizi kazi nzito mno, sikwambie mtu. Mwamba asikilize, mbona kuna ukimya? Mbona semi chochote?
Kabir please कुछ
Kabir tafadhali usiseme chochote, kaa kimya. Ukimya kwa umetawala. Mali tegemea binti ndo aanze kuzungumza.
Hello.
Ikabidi aanze hello. Sauti ya Kabir, hello. Ehe. Kimya. Na akamwambia tulia tulia tulia. Machela akamcheza tulia. Akaiziba kidogo ili sauti yake isigundulike.
Yes Aryan.
Niambie Aryan. Akataja jina la mdogo wake Vanshi Aryan, mtoto babake mdogo. Nipe taarifa za hapo. Wala. Mwalivyoipindisha game. Anamtaja Aryan kwamba mpe taarifa za hapa, mvujishie taarifa.
तुम ठीक हो?
Vipi, uko sawa? Niambie Aryan, mbona kimya? Vanshi ikabidi apasue transmitter kwa hasira. Mamsaliti ni mwanafamilia? No. Ni shida.
Hello.
Hello? Hello?
Ridhima जरूर किसी खतरे में है।
Hasa Ridhima ukimya wake umeona yupo katika hatari. Akamgeukia Aryan. Ni mtoto wa mdogo huyu, ndugu yake.
This is all crap, हाँ?
Anasema ni uongo, udanganyifu.
देखा देखा।
This is all crap. Haiwezekani.
मैं नहीं करूंगा।
Mimi siwezi fanya jambo kama hilo. Huyu binti huyu ana mpango wake wa siri, afu anataka kuniangushia mimi jumba bovu.
कल सुबह तक का वक्त है तुम्हारा।
Anasema una wakati mpaka kesho asubuhi.
तुम्हें साबित करना है
uweze kuthibitisha kwa ushahidi kwamba wewe huna hatia na mwenye hatia ni Ridhima. Sawa? Mpaka asubuhi nakupa muda uweze kuthibitisha kwamba wewe una hatia na mwenye hatia ni Ridhima.
Ridhima.
Na Ridhima una usiku mmoja pia.
कल सुबह सच सामने आएगा।
Kesho asubuhi ukweli wote utakuwa bayana.
तो कुछ भी हो सकता है।
Kwa jambo lote linaweza likatokea. Yaani ikiwa sambamba na kufa. Wewe bwana. Do huyu ndo Vanshi. Na hiyo basi akamilisha episode ya 20 ya Pyar Ki NAIKA sambamba na The King of Lovey-Dovey, The King of Swagger, the best of all time, Vasco Magnifico. Twende katika episode ambayo inafuata ya 21 tupate kujua nini kinajiri baada hapa.
तो है बेइंतहा, तू अगर मांग ले जान दे दूं अभी, तू अगर बोल दे खुद को कर दूं फना, आ तुझ में खत्म कर दूं।